Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mimi kwa jina naitwa Makore Mashaga, nilikuwa katibu mkuu wa Shirikisho la Ngumi Tanzania BFT kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa najihusisha na ngumi katika timu ya Ngome inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kusikitika sana kwa kupoteza Bamtula, sababu kiuhalisia ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana na nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana. Lakini kibaya zaidi, siku moja kabla ya kifo chake nimeongea naye katika simu, na bahati nzuri moja ya kijana wake ni mfuasi wangu kazini, alikuwa ameniambia taarifa za baba yake kuwa anaumwa. Nikamshughulikia kwa kadri ninavyoweza yule kijana ili baba yake aweze kupata matibabu katika sehemu ambazo tunafanyia kazi. Na katika hilo swala nilivyokuwa nakishughulikia kijana wake, niliweza kuongea naye Bamtula. Kiuhalisia alikuwa ni mtani wangu, nikawa namtania. Na baada ya siku moja, baada ya kuwa nimeongea naye katika ile simu, nikasikia amefariki. Lakini Bamtula mimi ninavyomfahamu, kwanza nimemfahamu miaka mingi, ni mtu ambaye alipenda ngumi kwa dhati kutoka moyoni, na alipenda kujifunza sana mambo ya boxing kulingana na mabadiliko yanavyokwenda kila siku kulingana na mchezo wa ngumi. Lakini kiuhakika yeye alikuwa ni mmoja wa wajumbe wakati mimi nikiwa katibu mkuu wa Shirikisho la Ngumi Tanzania BFT. Kwa hiyo nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, alafu baada ya hapo katika uongozi uliofuatia, awamu iliyofuatia, yeye hakuchaguliwa, akawa ni moja ya watu wataalamu ambao nilikuwa nawatumia, kwa sababu yeye alikuwa ni mwamuzi na kwa upande mwingine alikuwa ni kocha. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba Tanzania tumepoteza moja ya mtaalamu ambaye alikuwa anaifahamu boxing kwa kuisomea, na ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia mambo mengi, achana na watu wengi, utajikuta amekuwa ni mjuaji kwamba anajua mambo ya boxing, lakini kiuhalisia hajui, kwa sababu boxing ina mabadiliko ambayo inatakiwa ujifunze, uingie kwenye mitandao kuangalia ni nini ambacho kinaendelea kutokana na hali halisi. Kwa hiyo Bamtula mimi ninavyomfahamu, alikuwa kwanza ni moja ya marefari wazuri sana katika hapa nchini Tanzania, na amekuwa ni refari kwa takriban mimi namfahamu miaka zaidi ya 20. Lakini pia alikuwa ni kocha ambaye alikuwa anafanya shughuli zake za ukocha katika mazingira magumu, kwa sababu boxing kama unavyofahamu ni ngumu, sio rahisi kuiendesha na ikaenda kama unavyotakiwa. Lakini pamoja na kwamba hali ngumu ya maisha iliyokuwepo, aliweza kuorganize vijana katika sehemu mbalimbali, akaweza kuwafundisha, na imekuwa ni chachu kubwa ya kufanya vijana wengi wapende huu mchezo wa ngumi, kwa sababu ameingia kivitendo kufundisha. Amekuwa na majimu mengi Tandika, wakati mwingine alikuwa na majimu Kariakoo, wakati mwingine alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa. Na hizo zote ni jitihada ambazo amefanya kufundisha vijana wengi, na wengi waliingia kuchezea timu ya taifa, na moja ya vijana wake wengi ndio wanaotamba sasa hivi katika.
Kwa majina naitwa Lukelo Wililo, katibu mkuu wa Shirikisho la Ngumi Tanzania BFT. Kiujumla tumepata pengo kubwa sana la kuondokewa na mzee wetu Mohamed Bamtula ambaye ni jaji na mwamuzi maarufu sana nchini Tanzania, au tunaita RNJ, referee and judge. Kifo chake kwa kimetushtusha, ni pigo kubwa sana kwa taifa, shirikisho la ngumi nchini Tanzania, lakini pia na chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam DABA, ambao alikuwa pia ni mmoja wa wajumbe, lakini ni kiungo mkubwa sana katika masuala mazima ya waamuzi na majaji. Kiujumla hatuwezi kubishana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Alipangalo Mungu siku zote hatuwezi kulipinga, ni mipango ya Mwenyezi Mungu na sisi wote tumekubali, ametangulia yeye na sisi tutafuata. Lakini pengo kule ametuachia kubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa mwadilifu, alikuwa ndivyo kwangu mimi binafsi nilikuwa namtafsiri, ni mtu mmoja alikuwa anapenda sana haki. Sijawahi katika toka niingie katika ngumi za ridhaa, sijawahi kupata malalamiko yake katika usimamiaji au wa kutoa haki, hasa katika mchezo wetu wa ngumi za ridhaa.
Naitwa Seleman Kidunda, mtu fundi, mtu kazi. Leo bwana, tumepata na msiba ambao wa mzee wetu anaitwa Mzee Bamtula. Mimi mzee nilifahamiana naye muda mwingi sana, kwa sababu nimefahamiana naye toka kile kipindi nipo katika ngumi za amacha, na alikuwa mzee wetu ambaye mzee wetu wa karibu sana, na mzee wetu alikuwa mcheshi kwa kila mtu, alikuwa refa, tulikuwa tunaongea naye na mambo mengi sana tulikuwa tunajadiliana naye.
Kwa hiyo naweza nikasema hili ni pigo kubwa sana kwa sisi wana michezo wa ngumi, kwa sababu ni mzee wetu ambaye tunashirikiana naye mambo mengi sana katika ngumi. Kwa mimi nachokumbuka alikuwa ni kiongozi wa chama cha ngumi cha mkoa wa Dar es Salaam, na vile vile tena alikuwa referee. Kwa vitu hivyo ambavyo mimi mzee nilikuwa navijua. Kwa sababu naweza nikasema referee kwa sababu kuna baadhi ya mapambano yangu ashaye kunichezesha. Ngumi za ridhaa ni ngumi ambazo zinaitwa ngumi za amateur na professional ni tofauti, ambazo zile wasiolifahamu kwamba ngumi za amateur ni zile ngumi ambazo unavaa singlet unapigana, tofauti na professional ambapo wanatoa nguo, unatoa kaosho unapigana tumbo wazi, ambazo sasa hivi mimi ndo nimeingia nacheza professional, ambazo ngumi zinatoka kabisa raundi 12, raundi 10, tofauti na ngumi za amateur. Amateur ni raundi 3. Nashukuru sana kaka.
Majina naitwa Ismaili Isaac Galiatano, ni bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tumekuja msibani hapa kujumuika na ndugu yetu Hafiz Bamtula ambaye ameondokewa na baba yake mzazi. Hafizu ni kijana wetu, ni ndugu yetu, pia ni mchezaji mwenzetu, tunaye timu moja, ni askari mwenzetu. Kwa hiyo tumekuja kufanya support na nimefurahi sana kwa sababu nimeona wachezaji wengi sana wa boxing hapa. Wamekuja kujumuika pamoja naye kumfariji katika msiba huu. Yule ni askari jeshi. Ni askari jeshi, ni mwenzetu, na ndio maana umeona kundi kubwa sana la askari jeshi hapa wamekuja kusupport kwa sababu hatuwezi kumtenga ndugu yetu katika wakati mgumu kama huu. Kwa hiyo tumekuja kuhudhuria msibani kumsindikiza mzee wetu kwenda kumzika, na nashukuru Mungu zoezi limeenda salama mpaka sasa hivi. Hivyo.
Tunataka tujue mzee alikuwa na mchango gani kwenye ngumi.
Mzee alikuwa ni kocha, ni referee, na ni judge. Kwa mimi mwenyewe binafsi amenitrain. Ya jimu yangu ya kwanza nakumbuka naingia jimu ya kwanza ilikuwa 2008, ilikuwa jimu ya mzee Bamtula. Ndio jimu yangu ya kwanza kuingia pale, kanifanyisha mazoezi. Kwa hiyo kwa upande wangu au kwa upande wa watu wa boxing kwa ujumla, alikuwa na nafasi kubwa sana kwa sababu ni kocha, ni referee, ni judge. Kwa ndio maana umekuta katika msiba hapa leo wamejumuika takribani wana michezo wa boxing wengi sana wamekuja hapa, wamejaa kwa sababu ni kocha wetu. Yule ni kocha wetu, ni mlezi wetu, ni baba yetu.
Kwa majina naitwa Ayubu Mwanga, ni meneja wa Seleman Kidunda Ismail Galiatano na George Bonabucha, pia ni trainer katika timu teule ya jeshi ya Ngome. Mimi kwa kifupi, marehemu mzee Mohamed Bamtula nimemjua tayari mimi nikiwa mchezaji nacheza mchezo wa ngumi. Mimi nilimjua tayari mzee, yeye amecheza miaka ya nyuma, miaka hiyo, lakini tayari mimi nilianza kucheza mchezo wa ngumi, yeye nimemkuta tayari akiwa kocha, pia ni mwamuzi. Kwa game zangu mbalimbali kipindi nacheza mchezo wa amateur, yeye alinichezesha marehemu. Kwa hiyo marehemu nimemjua tayari akiwa referee, jaji na ni kocha pia wa huu mchezo. Lakini kipindi anacheza mimi nilikuwa bado niko mdogo sana au pengine sijazaliwa. Kwa hiyo nilimjua marehemu kama hivyo. Kijana wake mmoja anaitwa Hafizi Bamtula, ni mchezaji pia tunaye pale, ni kilo 52. Yuko kwenye mchezo wa amateur pia, yuko katika national team. Kwa anafanya vizuri, amemachia kipaji kizuri mtoto wake.
Bana, mimi naitwa George Constantine Mbonabucha, bondia wa Jeshi la Wananchi JWTZ. Huu msiba huu umetugusa, yani umetugusa kwa undani sana, ni kwa sababu kwamba huu ni kocha wetu tangia sisi tupo watoto. Alikuwa anatuelekeza na pia huyu ni alikuwa ni askari. So msiba huu umetugusa sana mabondia na yani na kwa Tanzania kwa wengi sana umetugusa na huu msiba. Maana kwamba huyu ni baba yetu na pia huyu ni kocha wetu. Na amenitoa mimi kwenye masuala ya boxing, ana mchango mkubwa sana kwangu mimi. Sana tena sana. Ndio mtu ambaye anaweza kunifundisha jab right mpaka nafikia.
Bwana, mimi naitwa Koba Kimanga, mbabe wa masumbwi wa uzito wa juu nchini na ukanda wa Afrika. Ya, mimi kwa sasa ni mwalimu wa ngumi, nimestaafu ngumi muda mrefu. Na kifupi niko hapa kwa ajili ya msiba wa marehemu Mohamed Bamtula ambaye kwa kiasi fulani nimeguswa kwa asilimia kubwa sana. Marehemu namfahamu miaka mingi sana, toka tunapigana ngumi mpaka nimestaafu ngumi tunaingia kwenye ukocha, na mara ya mwisho nimeattend kwenye kozi naye moja ya ukocha mwaka 2002. Ilikuwa kozi ya kimataifa level 2 ya kimataifa ya Marekani, Mr. Cox, ambayo ilikuwa imefanyika Arusha. Tukafanya naye vizuri sana, tukapata grade 2 ya kimataifa. Kwa hiyo marehemu kwa muda huo baada ya kumaliza kozi tulikuwa tunashirikiana kwa muda mwingi sana kuinua vipaji vya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Akaa kwenye chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam. Tukawa akishikwa na kitu ambacho hajui akifanya nini au hajui atamwambia nani, la kwanza ananifuata mimi, Kimanga, Hebu nisaidie, kuna moja mbili tatu, tunafanyaje? Vijana wanataka kuleta mgogoro, mbata vijana wagomi, unakosa. Ananiita mimi nakwenda kuongea nao, nawapa counseling vizuri, nini kinachokifanyike, mambo yanakwenda.
Haya ndo maeneo ambayo marehemu alikuwa akiishi. Kama jinsi unavyoona, vilio vimezagaa, huzuni imetapakaa. Ila yote kwa yote, kazi yake Mungu haina makosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Hussein Musa Akili kutoka Bongo Boxing Safari. Poleni sana kwa msiba. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu as a Bongo Boxing Safari, pia kutufollow katika Instagram as a Bongo Boxing Safari, pia kudownload app yetu ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store kwa ajili ya kutizama mapambano yote ambayo yamepita, uliobahatika kuyaona na usiobahatika kuyaona. Hii ni Bongo Boxing Safari, is a home of boxing. Asante.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.